Ila ni maji ambayo ladha yake haifanani na maji ya milimani ambayo mkiyanunua kutoka wapi? Hai. Sasa ninyi mnajua kwamba mvua ilikuwa haijanyesha. Hai na wenyewe maji yao yakawa yamepungua, hayawatoshelezi ndani ya mji wa nini? Wa Hai. Halafu kuna mfanyabiashara mkubwa mmoja ambaye huwa anachukua maji na matenki yake yapo chini. Kwa hiyo yeye maji kwake yanajaa kwanza ndio yakahudumie mji wa nini? Wa Hai. Kwa hiyo anakuwa na garantia ya kupata maji. Atayachukua, ataenda kuyauza. Anapoyauza, anayauza huku na hata huko kama maji mtu ameyakosa. Serikali ya Hai ikadhibiti hilo, ikafunga koki inayopeleka maji huko ili waweze kukabiliana na maji wanayoyapata kwenye vyanzo vyao vile yatosheleze mji wao. Kwangu mimi ninayo maji yanywa, yani hatuyafurahii sana kuyanywa. Sasa wewe ungekuwa ni mkuu wa wilaya, nikuulize, usivae hicho, ungekuwa ni mkuu wa wilaya utasema Mererani haina maji? Maji yapo yataka. Na ndio maana tatizo lilipoisha, mvua zimenyesha, wameachilia maji yanatosha. Kama kuna mtu anafanya biashara, mradi analipa bili kwao, ila hayatoshi, tunatumia sisi wenyewe kwanza. Kama maji hayatoshi, haya yaliyopo ambayo yameletwa na serikali na ndio yanayotumika Arusha, utasemaje Mererani haina maji? Na yamepimwa, yamekidhi viwango vyote. Ndio maji hayo hayo ambayo tunajenga tenki hapo. Na juzi Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kumalizia tenki. Shilingi ngapi? Milioni 200. Tenki lile linaisha lote, ni la lita milioni 1. Maji yatatapakaa huku kote mpaka na Isinya hii yanaenda, ambako wamechukua wa mamlaka ya maji safi na maji taka ya Arusha kwa maana ya kuhutubia, ya kuhudumia. Mheshimiwa diwani wa Naisinya, maji yanakuja.